Zaidi ya wanagofu 144 watapambana katika mashindano ya Magical Kenya Open wakati mashindano hayo yatang'oa nanga tarehe 22 mwezi huu. Benki ya Absa imetoa udhamini wa shilingi milioni 75 kwa mashindano hayo, huku milioni 55 zikitengwa kusaidia waandalizi ama maandalizi ya ndani kupitia Kenya Open Golf Limited ili kufadhili mashindano ya kiwango cha kimataifa. Mashindano mwaka huu yatafanywa katika klabu ya gofu ya Muthaiga na Wakenya 9 watashiriki katika kipute hicho. Udhamini huo ulitiwa saini leo na mkurugenzi mtendaji wa Absa Abdi Mohamed katika hafla iliyohudhuriwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba.
We are very keen on this incentives framework so that we incentivize you, Absa, we incentivize other corporates. It's quid pro quo. It's quid pro quo. As corporates, as you put in, government will also scratch your back by making it easier for you to do business and to make bigger profits.
75 million Kenya shillings in total, of which, as Patrick mentioned, 55 million will go directly to KOGL to support the logistics and the organization and the prizes and all that we do, and 20 million will be used on surrounding activities such as publicity, advertising, and many of the other activities that we do.